Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM daima, kizazi
Wamekosa vitu vya kusema kwa sababu ndani ya miaka 10 au 5 waliongoza kata hii hawakuwa na jambo lililofanyika la maana la kukumbukwa.
Kweli baba, kweli baba, hadi nyoka zisakukung'ata kwenye maendeleo.
Unasema ulileta maji, bajeti yake ilikuwa shilingi ngapi? Maji yaliletwa na Njeza, akamwambia Rais Magufuli, akasimama hapa.
Kweli ndio kweli,
Diwani unayejitambua, unafahamu mamlaka ya rais, unafahamu rais ni nani kwenye katiba, anakuambia diwani uko wapi, unajificha. Wewe ni diwani kweli ama kimvuli?
akutokeza ni kweli.
Mimi kwangu kwenye kata, safari alipokuja Magufuli alipita kata ya Mwakibete akizindua hospitali ya Uwata, akasema diwani uko hapa. Nilikuwa wakati huo nikiwa Chadema, nikasema diwani wa kata hii ni mimi. Akasema asante baba, nakushukuru sana, nakupa barabara lami, nakupa na shule ya msingi bomba mbili inajengwa sasa. Sasa yeye alituombea nini? Diwani unamkimbia rais,
Unajua sio diwani huyo.
diwani unamkimbia rais, alafu unasema nilileta mimi.
Alikuwa mguruguru.
Uliletea wapi?
Huyo sio diwani.
CCM oye!
Oye!
Ilikuwa tairi bovu baba.
Huwezi kuwa diwani hujui katiba, hujui mamlaka ya rais, hujui rais ni nani. Huwezi. KK acha, tulia jamaa yangu.
Never ever.
Tulie, tulie.
Uliko akukaja tu usiapo sasa wandu walombi ugongo.
Alalala, asante baba.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM daima.
Leo anazungumza KK anasema anatembea na BOQ. BOQ ya wapi?
Hatuelewi sisi.
Hizo fedha za busti wananchi wa Nsalala na mwenyekiti wa chama.
Sisi hatujui.
Hatuelewi.
Hizo fedha za busti zimekuja na kwenye kata yangu zipo.
Ehe, mwambie apone.
Nimepewa milioni 87.
Aponywe.
Milioni 60 najenga madarasa mawili matatu. Milioni 60 madarasa matatu. Tena KK tuko grupu moja na mnasema uchambuzi huru. Natoa kila siku madarasa yangu. Hata jana usiku nimetoa.
Asante baba.
Ingawa watu wengine hamwezi kupongeza, lakini ndio CCM inaenda mbele. Leo unasema unatembea na BOQ ya kujenga ukumbi
Mwambie, mwambie.
wa kuangalizia mpira.
Apone. Hapana baba, apone kama yuko hapa.
Ukumbi wa kuangalizia mpira ndio milioni 15, tena ni nyingi, si unaweka maturubai.
Apone kama yuko hapa, upone.
Shule za Mama Samia za kisasa za sasa za bati msauzi, single gypsum, marumaru chini, madirishani aluminium, ukajenga kwa milioni 15. Wewe utakuwa mwizi wewe.
Mwongo, mwongo. Tena apone.
Utakuwa mwizi.
Ni mwizi na hivi.
Jipu limeiva lipasuliwe.
Asituchezee kabisa.
Shule ya Mama Samia sio zile, ni shule za kisasa.
Kweli.
Shule za Jeza sio zile, ni shule za kisasa. Shule za Mnyota sio zile, ni shule za kisasa.
Safi baba, ongea
KK hilo umekosea. Hata wewe ni mjenzi, unajengea nyumba yako ile milioni 15 kweli?
Atuambie.
Siasa tusidanganye wananchi.
Ndio.
Tusitafute uongo wa kuchonganisha wananchi na viongozi, hamtawezekana.
Ndio.
Mimi kwangu na fedha hizo.
Ndio.
Linakuja jambo la pili ambalo nimeshangaa sana, mheshimiwa mwenyekiti umeligusia.
Ehe baba.
Anasema shule moja ililetwa fedha kwa ajili ya shule fulani, lakini eneo la kujenga shule pale halipo. Wananchi wa kata yake wengine wanapata shida ya shule, wanatembea umbali mrefu, wanapata matatizo. Eti ang'ang'anie kujenga shule pale, atajenga wapi kwanza?
Wapi?
Ndio hapo.
Mimi mwenyewe nimeletewa fedha shule ya msingi Uhuru, nimejenga shule ya msingi bomba mbili mbali kama kilomita 2.
Mwambie baba asante.
Ndio uongozi wa ubunifu. Bwana Mnyota, mheshimiwa diwani, nakupongeza sana kwa ubunifu.
Wanasoma watoto wetu.
Acha mambo yenu hayo. Na ndio maana nimesema huenda mheshimiwa mwenyekiti na wananchi wa Nsalala, huenda walikuja Chadema hapa wametoka kwenye mgogoro au walitoka polisi.
Eti inawezekana hiyo?
Manake zamani walikuwa na CCM inaweka ndani, ndio wanawekana wenyewe.
Wenyewe. Kazi hapo hapo.
Unajua tabia ya mtu ni moshi, iwe njema mbaya.
Ndio.
Walikuwa wanasema CCM wanatukamata, wanatubambikiza kesi. Sasa nani anawabambikiza kesi anayoshinda polisi?
Ndio hapo.
Kwa wananchi wa Nsalala mwasamee na viongozi wa CCM mwasamee. Unajua kuchanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa kweli kabisa.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msiwaamini.
Hawaeleweki.
Hatuwezi.
Msiwaamini kabisa.
Never ever.
Haiwezekani. Narudia tena, kabla hajaleta mkutano hapa, wamalize mgogoro.